Kitabu hicho cha Rutu 4, uanze mstari ule wa 15. Uanze ule mstari wa 15, sura ya 4 mstari wa 15, au kwa sababu natukianza hata 17 sawa tu.
15 Maandiko ya Mungu anasema,
Ndiyo. Ndiyo.
naye atakurejezea uhai wako
Naye atakurejezea uhai wako.
na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye akupenda naye anakufaa kuliko watoto saba ndiye aliyemzaa.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi za Rutu ni habari, huwa ni historia ngumu kidogo, ambao kwenye maisha ya mtu ni wachache ambao wanaweza wakayavumilia mambo hayo ili waje wawe wasaidizi wa hatima kwa wengine. Wakati Rutu ameolewa, mama mkwe wake Naomi akafiwa na mume wake. Mama mkwe akafiwa na mume wake, maana yake Rutu akafiwa na baba mkwe. Baada ya siku chache huyu mkwe naye akafiwa na mume wake, na Orpa naye akafiwa na mume wake. Kwa nyumba moja ikawa na mjane na wajane wawili. Maana yake jumla wangapi? Watatu. Mama mkwe ni mjane na wakwe wawili ni wajane. Amefiwa baba mkwe, amefiwa na mume wake, amefiwa na shemeji yake. Si hivyo tu. Sasa wakati Naomi anasema mahali hapa siwezi kukaa tena kwa sababu sio mahali salama kwangu tena. Mimi nimefiwa na mume na hawa tena wamefiwa na waume zao. Hawa ambao wangenisaidia, hata watoto ambao tena mama mkwe anamwambiaje? Rutu anamwambia, kama ningekuwa nimesalia na watoto wadogo tungesema ukae wakue, watakuja wakurithi. Sasa sina hata katoto kamoja ka kiume ambako kanaweza kuja kuwa msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maneno ya Rutu anasema hivi, najua kama kwako naweza nisipate msaada kwa sababu huna mtoto mwingine wa kunipa, sina shemeji ambaye anaweza kuja kuleta faraja kwangu, lakini mimi nitaambatana na wewe. Sasa kibibilia huyu Orpa yeye alisema mimi siwezi kuambatana na wewe, ninaenda. Rutu akasema utakakofia ndiko nitakakofanyaje? Ndiko nitakakofia mimi. Haleluya. Haleluya. Nini nachotaka kuzungumza? Kama leo tuna ukoo wa Daudi, kama leo tuna mtu anayeitwa Yese, kama leo tuna mtu anaitwa Daudi, kama leo tunasema Yesu mwana wa Daudi, chimbuko lake ni huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa 20.
20 anasema kuwa
Ndiyo.
na Aminadabu akamzaa Nashoni,
Abinadabu akamzaa Nashon.
Nashoni akamzaa
Ndiyo.
Nenda haraka haraka. Ndio.
Akamzaa Salmoni, na Salmoni akamzaa Boazi, na Boazi akamzaa Abedi,
Ndio. Ndio. Boazi sasa anamzaa nani? Abedi. Halafu
na Abedi akamzaa Yese,
na Abedi akamzaa nani? Yese ni baba yake na nani?
na Yese akamzaa Daudi.
Bwana Yesu asifiwe. Soma Mathayo 9:27. Yesu asifiwe. Uko umeendelea kupitia mwanamke huyu ambaye yeye amepata mateso, amepata shida, lakini akang'ang'ana. Leo tunampata Yesu kwenye ukoo huu. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Boazi huyu amekuja, uzao unaendelea mpaka kwa Yese. Yese anamzaa Daudi. Daudi naye ndio ukoo umeendelea mpaka anakuja kuzaliwa Yesu. Ehe, anasemaje?
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti
vipofu wawili wanamfuata wakipaza sauti wakisema,
wakisema, uturehemu mwana wa Daudi,
uturehemu, e mwana wa nani?
wa Daudi.
Haleluya. Daudi ambaye ukoo umetokana na nani? Na Rutu. Umetokana na Boaz. Boaz ambaye ni mume wa nani? Wa Rutu. Rutu ambaye ameambatana na Naomi kwa shida. Historia ya Rutu inaendelea kuliko historia ya Oripa. Oripa alipoachana mama mkwe wake, historia ifanyaje? Iliishia pale pale. Hatuoni tena historia yake. Okay, hujanielewa ninachokiongea. Hawa ni wajane watatu. Sasa tumtoe Naomi ambaye yeye ni mama mkwe. Tuzungumzie hawa wajane wawili, Oripa na nani? Na Rutu. Oripa kwa sababu alikataa kuambatana na nani? Yeye historia yake imefanyaje? Imeishia pale pale. Hatuoni tena habari ya Oripa tena, haisikiki. Lakini habari ya Rutu inaendelea kuzaa matunda mpaka. Mshike mkono jirani yako namna hii, mwambie historia yako haitafutika katika jina la Yesu. Historia za wengine zinaweza kupotea, historia za wengine zinaweza kusahaulika. Mwambie historia yako haitafutika, haitasahaulika kwa jina la Yesu. Haitasahaulika kwa jina la Yesu. Mwambie tena, haitasahaulika kwa jina la Yesu, kwa sababu umefanya maamuzi magumu, kwa sababu umefanya maamuzi magumu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya. Kwenye mambo ya kiroho kuna watu kama kina Oripa na kuna watu kama kina Rutu. Wakati ameanza kugusia mambo sijui ya nini, mchungaji tumpe masahani na vitu gani, roho ilinijia, nilianza kuwaza hivi, nimkatishe kwa pointi. Sisi inatakiwa kufikia tarehe 30, hata ambaye hajatoa amefanyaje? Au ametoa hela ya ujenzi kwa mbinde. Vijana wanasema kwa kuchinja au kwa kufanyaje, kwa kunyonga. Inatakiwa tumwage nini? Jamvi. Nasikia sauti ananiambia hivi. Kwa hiyo hiyo milioni 1 ndio itamwaga jamvi. Hivyo hivyo. Nikakumbuka wakati tunajenga kanisa hapa, Mungu alisema fikisheni kule. Si sawa eh? Mungu alisema tufanyeje? Tena nimeambiwa kwenye mafungo ya siku 10. Nikaletwa nikamwambia mtafikisha huko. Si tulifikisha jengo kule, hizo nguzo unaziona pale Bado hatujajua kama tuna waumini hata wawili hata watatu, hatujawajua. Ila tumefika tunasema tufikishe wapi? Sawa eh? Wakasema haiwezekani. Mchungaji, unaona hapa panapoishia hii step hii ndio ambapo kanisa litakiwa ishie. Si sawa? Tukaanza kuvutana. Tunawaambia hivi, mimi Mungu ameniambia tufanyeje? Hakuna aliyenielewa. Sasa nilipoona maneno yamezidi, nikaenda mbele za Mungu namuuliza hivi, Mungu, wanasema tufikishe hapa kwa sababu hatuna bajeti ya kufanyaje, ya kuwezeka. Nikaambiwa hivi, kama hata hiyo mna bajeti yake, yani kama hiyo ndogo hiyo mna bajeti yake, fikisheni pale. Sawa? Ila mimi nimepanga kufanyaje? Mkifikisha pale hata hiyo hamtaweza kufanyaje? Kuiwezeka. Kesho yake nilipokuja nikamwambia Mungu ameniambia tufikishe wapi? Kule. Nimeulizwa hata hii ndogo tuna bajeti yake? Hapana. Basi kama hii ndogo hatuna, Mungu anasema tukifikisha hapa sisi tutaiwezeka hii. Lakini tukifikisha kwa atafanyaje? Atawezeka mwenyewe. Wengine walienda akafanya kwa akasema hivi, mchungaji anataka tufe njaa na watoto, hatutatoa. Wale watu ambao walisema hawatatoa mpaka leo wako ucharo na hawakutoa, walishakuahidi mabati, hawakufanyaje? Mungu akaleta watu wanaowezeka mpaka mabati yakabaki. Tulifikisha kule, yaani mpaka tunamaliza pale na mabati mengine nifanyaje? Ilibaki bandari. Tulikuja kuimaliza wakati tunafanyaje? Wale waliosema mchungaji anataka si tufanyeje? Nikawaambia msifanyeje? Msitoe, acheni tu. Baadaye arudi kuja kuomba msamaha, mchungaji tusamee. Naambia sio kazi yangu. Lakini wale wote ambao walipoona kuna ugumu, lakini wakasema sisi tutafanya vile Mungu anavyofanyaje, anavyoelekeza. Leo maisha yao yanaendelea. Na wale wanaona kama watapata hasara tukifikisha jengo kule, inawezekana mpaka leo wanaomba hata hela za kula. Sasa wakati nawaza jambo hilo, naambiwa hiyo milioni 1 ndio milioni 20 naye ya kumwaga javu karibia 30. Nikaenda. Haleluya. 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 Hautaaibika kamwe na historia yako haitakoma kwa jina la Yesu. Historia ya Rutu mpaka leo inaendelea. Historia ya Orpa ilifanyaje? Ilishia hapo. Hivyo ndivyo mambo ya kiroho yalivyo. Wakati mwingine ni kama hayaeleweki, ni kama sijui nini, hatuelewi. Lakini vile tulivyokubali kufanya vile Mungu anavyotaka, ndivyo historia zilivyofanyaje, zilivyoendelea. Haleluya. Mungu akutendee makuu na maajabu. Mungu akuponye. Kwa sababu yako wewe kuna watu watapata neema. Biblia inasema vipofu wawili, kwa sababu ya Rutu ambaye alikubali kupata aibu akapata neema, mpaka Yesu akafanyaje? Akapatikana. Vipofu wawili wao kazi wanaita tu Yesu mwana wa Daudi turehemu, wakaponywa. Rutu huko alipata mateso ya miaka na aibu na kuchekwa, unamfuata bibi kizee. Na inawezekana walipo alikuwa anamwambia hivyo, una akili wewe, una akili, una akili wewe. Ushindwe kwenda kuolewa unafuatana na bibi kizee, hana hata watoto. Tena yule bibi kizee anamwambia mimi siwezi kuolewa, hata ningepata mwanaume siwezi kuolewa nikazaa watoto kwa mtapata mume. Mimi nimeshazeeka, lakini sina hata mtoto mdogo ambaye anaweza akakuwa kwamba umvumilie, kesho aje akupe faraja. Lakini huyu mwanamke anasema vyovyote, vyovyote kwa Mungu niliyemuona ndani yako nitaambatana na nani?
Lakini kwa machozi mengi aliyoyapitia. Lakini kilichomsaidia nini? Kwa sababu alikubali kuambatana na Naomi. Alikubali kuambatana na mtu mwenye kibali. Ile neema ikawa neema yake. Bwana akupe kibali popote utakapokanyaga kwa jina. Bwana inue historia yako kuanzia wewe mpaka watoto wako mpaka wajukuu zako mpaka vitukuu vyako. Asiwepo aliyeonekana mnyonge kwenye uzao wa tumbo lako kwa jina la Yesu. Kane aliye maskini kwenye tumbo lako katika jina la Yesu. Asionekane asiyefaa katika tumbo lako katika jina la Yesu. Asionekane wa kudharauliwa kwenye tumbo lako katika jina la Yesu. Wajapopita katika michongoma na miba, Mungu awavusha wape neema katika jina la Yesu. Wajapopita mahali pagumu, Bwana watengenezee mlango na mahali pa kuvuka katika jina la Yesu. Bwana fanye njia pasipo na njia. Bwana tengeneze neema. Ukifika mahali pagumu, Bwana ilete neema itangaze. Ukifika mahali ambapo wanadamu wanakuonea, Mungu atume malaika kukutetea katika jina la Yesu. Wanadamu wakikuinukia, mbingu ndizo zikutetee katika jina la Yesu. Wakati dunia inakushambulia, mbingu zisimame kuitangaza neema katika jina la Yesu. Uitwe mbarikiwa kokote utakapokanyaga. Uitwe aliyefanikiwa popote utakapokanyaga. Bwana kupe afya njema. Bwana kupe uchumi mkubwa. Bwana kupe neema. Akupe ndoa kama ya Rutu na Boaz. Akupe ndoa yenye heshima, ndoa yenye mafanikio, ije ilete faida ulimwenguni kote. Akupe watoto ambao watajenga historia duniani na mahali popote. Akupe watoto ambao watajenga historia makanisani, serikalini na hata kitaifa na kimataifa katika jina la Yesu. Bwana wape wasaidizi wa hatima katika jina la Yesu mwana mle hai. Na Bwana itangaze neema juu yako. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are, you are, you are Yahweh. Yeah. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are, you are, you are Yahweh. Ametangaza vita, ametangaza vita, ametangaza vita. Kuna kiapo, kuna kiapo. Roho ya kuachika na ibomoa, inakuachia wewe na familia yako, inakuachia wewe na dada yako, inakuachia wewe na mdogo wako. Hiyo roho ya kuachika na ibomoa.